Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango Sheikh Mwita Mgeni Mwita, mwenyekiti wa taasisi ya SIFCA na pia ni mwenyekiti wa The Islamic Foundation, kaka yetu Sheikh Alhaj Arif Nahad wa Taala kwa kutukutanisha leo hii katika shughuli yetu hii adhimu tukiwa wazima wa afya. Kwa niaba ya uongozi wa SIFCA na waratibu wa kongamano hili, napenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwako wewe binafsi kwa kutukubalia ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika hafla yetu hii. Tunaamini kuwa una majukumu mengi ya kitaifa na ya kibinafsi, lakini umekubali kutenga wakati huu kuungana na sisi leo hii. Hii ni heshima kubwa kwetu ambayo umetupa. Aidha, napenda kutoa shukrani za dhati kwa wageni wetu wote kwa ushiriki wenu mkubwa katika hafla hii. Hii ni bishara njema ya kufanikiwa kwa azma yetu ya kuleta uelewa ya dhana hii ya huduma za fedha zenye kufuata sheria. Kwa niaba ya SIFCA pamoja na waandalizi wa kongamano hili, nachukua fursa hii kukaribisheni nyote katika semina hii muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu waalikwa, kama mjuavyo, mfumo wa fedha unaoendeshwa bila riba umejengeka katika misingi ya uaminifu, uadilifu, uhalisia, uwazi, ushahidi, ushirikiano na mshikamano. Mfumo huu unakataza biashara ambazo ndani yake kuna riba, udanganyifu, kamari au kubahatisha, yani gambling, ulaghai, tamaa ya juu kupita kiasi, gharar, ujinga, jahala, umiliki wa umoja, monopoli, udidimizaji au unyonyaji, exploitation, ubinafsi na kuchukua pesa au mali za watu kinyume na sheria. Aidha, mfumo huu unakataza riba, unahimiza kushirikiana katika faida na hasara, na unahimiza uhalisia katika kubadilisha vitu na pesa. Pia mfumo huu unaruhusu uwekezaji katika misingi ya ushirikiano wa faida na hasara, yani musharaka, au ushirikiano baina ya mwenye mali na mfanyakazi, yani mudharaba. Mheshimiwa mgeni rasmi, misingi minne mikuu ya mfumo wa fedha za Kiislamu ni kama hivi ifuatavyo: kuepuka mambo yaliyokatazwa katika Uislamu, kugawana faida na hasara, yani risk sharing, kuepuka udidimizaji wa dhulma, exploitation, biashara zisizo manufaa ya dhati kwa jamii vile vile katika mfumo huu zinaepukwa. Kwa mfano pombe, nguruwe, biashara ya zinaa, biashara ya silaha za maangamizi na kadhalika. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na manufaa yake, huduma za fedha zenye kufuata sheria zimesambaa na kukua kwa kiasi kikubwa katika nchi mbalimbali duniani, zikiwemo nchi ambazo wakazi wake wengi sio Waislamu kama vile Singapore, Thailand, UK na kadhalika. Kwa ujumla, mfumo huu una rasilimali au assets ambazo zimefikia kiwango cha dola trilioni 2.2 katika mwaka 2018 kutoka dola bilioni 150 ambazo zilikuwepo katikati ya miaka ya 90. Huu kwa kweli ni ukuaji mkubwa sana, na huduma hizi zimeendelea kukua kwa kasi mwaka hadi mwaka, na katika miaka ya karibuni zimekuwa na ukuaji wa 7% takriban kila mwaka. Kwa hiyo ni ukuaji mzuri na zinaendelea kukua zaidi. Jambo jingine ambalo ni muhimu limeonekana katika mfumo huu ni kwamba uthabiti na umakini wa kuhimili mitikisiko ya fedha umeendelea kuwa mzuri zaidi na kuimarika kwa mujibu wa tafiti mbalimbali ambazo zinafanywa. Kwa sasa hivi mgawanyo wa asilimia katika mfumo huu ni kama hivi ifuatavyo. Benki za Kiislamu zinachukua asilimia 72, masoko ya mitaji asilimia 27, ambapo hapa kuna sukuk au Islamic bond pamoja na usimamizi wa mifuko fund management. Vile vile kuna sekta ya tatu ambayo ya takaful inachukua asilimia 1.3. Mheshimiwa mgeni rasmi, kusambaa na kukua mfumo huu kwa kiasi kikubwa kumechangiwa na mambo mbalimbali kama hivi ifuatavyo. Ubunifu wa huduma mpya, yani new product innovation. Huduma mbalimbali zinaendeshwa kwa msingi ya sheria za Kiislamu zinaendelea kubuniwa. Jambo jingine ambalo linachangia ni uwezo na uthabiti wa kimaumbile wa kuhimili misukosuko ya fedha kwa mfumo huu. Jambo jingine ambalo linasababisha kukua katika mfumo huu ni kukua kwa soko la bidhaa zinazoendeshwa kwa misingi ya Kiislamu, kuongezeka kwa mzunguko wa fedha, yani excessive liquidity, ambayo ipo hasa hasa katika nchi za Falme za Kiarabu. Kuongezeka kwa bidhaa za halali vile vile kumeleta maendeleo katika sekta hii ya fedha na kukua kwa bima ya Kiislamu, yani takaful. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi ambazo kwa kiasi kikubwa zimejipanga vizuri na kuweka mazingira mazuri kwa mfumo huu kufanya kazi huwa zinanufaika sana kwa kuongezeka kwa uwekezaji na mitaji katika nchi zao. Wawekezaji hawa huwa wanatafuta mapato halali na usalama wa fedha zao. Nchi kama vile Malaysia, Singapore na Indonesia zimepata maendeleo ya haraka yaliyoendelevu. Nchi hizi zimetengeneza mazingira yao kimkakati ili kupata manufaa ya mfumo huu. Upatikanaji wa mitaji kwa njia ya sukuk, yani Islamic bond, umewavutia wawekezaji kutoka sehemu mbalimbali, hasa hasa kutoka nchi za Falme za Kiarabu kuwekeza katika nchi hizi ambazo tumezitaja. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba mijadala itakayofanywa kwenye kongamano hili isaidie katika mambo yafuatayo. Moja, namna gani serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wataweza kustawisha mfumo huu na kuifanya Zanzibar ni kitovu cha huduma za fedha zinazoendeshwa kwa misingi ya sharia. Pili, kwa kushirikiana na wataalamu na wadau mbalimbali kuandaa mazingira ya kuifanya Zanzibar iweze kuuza sukuku ili serikali ipate mitaji ya kutekeleza miradi yake mikubwa mbalimbali. Tatu, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kuandaa semina na makongamano ili kuuwezesha mfumo huu kufahamika zaidi ili umma uweze kuepukana na riba na madhara yake. Baada ya hayo, asanteni sana.
Wa kumkaribisha mgeni rasmi, lakini mgeni rasmi hiyo muda wenyewe mchache ni dakika 5. Kwa hiyo nitajaribu kuzitumia hizi dakika 5 vizuri, kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji mpira zamani, najua kuzungusha. Ukipoteza step tu dakika moja mimi nakufunga. Kwa hiyo hizi dakika 5 zinaweza zikawa nyingi kwangu pia. Kwa ufupi tu kama introduction ninavyosema, mimi ni mwenyekiti pia wa Islamic Foundation ambao wana own TV, radio na gazeti Iman, na tuna mambo mengi tunafanya. Tuna watoto yatima zaidi ya 900, tuna vituo vya afya. Tunafanya kazi hizi katika nchi ya Tanzania kwa ujumla. Hapa Zanzibar alhamdulillah tumejenga baadhi ya misikiti na tunaendelea kujenga, na nikikwambia ni kitu hamwezi kuamini. Kuna message ilikuwa nasoma hapa sasa hivi imetoka Imarati, ananiambia tunahitaji msikiti Zanzibar.
Kwa hiyo inshallah mwingine utakuja, utakuwa labda vijijini huko. Na napenda pia kutumia fursa hii kumpongeza Rais mpya wa Zanzibar Dr. Mwinyi. Nadhani lazima niseme Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Napenda kuchukua fursa hii kumpongeza. Mimi kama mdau katika swala la SIFCA tulianzisha mwaka 2008, na nyuma yake hapo sisi tulikuwa ni watu wa kwanza kukaa na Deputy Governor wa Tanzania zamani Mr. Mbae kuanzisha benki inaitwa Islamic Bank of Tanzania. Siku ya kwanza nakwenda kumwambia Islamic Foundation nataka kuanzisha benki ya Kiislamu, aliniuliza swali moja kwanza, alinichanganya akili yangu kwa sababu unajua yule msomi, mimi sijasoma. Hata huu shekhe nayoitwa jamani, kwa sababu ya ndevu nyeupe hizi, wala sina elimu ya ushehe. Mimi sana sana ni facilitator. Mpirani nilikuwa nacheza namba 7, lakini katika shughuli za Kiislamu unaweza kuniita mimi ni midfield namba 8. Mimi nachukua mpira natoa pasi, mambo yanaenda. Hatuwezi kuwa wote mashehe. Kwa hiyo wengine sisi lazima to play the part where we can. It's not everybody can do.
Waandaji wa hii semina, akiwemo shekhe wangu Sheikh Juma, na pia tulikuwa naye toka zamani, toka katika mifumo yetu ya kawaida hii ya kikazi official mpaka leo alhamdulillah. Ndugu washiriki, katika washiriki mna ndugu, mna mama zangu pia, na mlezi wangu yuko hapa, nimemuona nimefurahi kweli kweli, sitaki kumtaja jina. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi kwanza nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima, uhai huu leo tukawa tuko hapa kwa ajili ya kitu ambacho ni muhimu sana, muhimu sana katika maisha yetu, muhimu sana katika akhira yetu. Na pia nachukua fursa hii kushukuruni kwa kunipa mie fursa ya kuja hapa kufungua semina hii. Mimi si ndo mweledi wenu katika haya, lakini ile kunipa mbele huu wa kuja kufungua hapa nimefurahika sana na ninashukuru sana. Sheikh Juma, hii mara pili, na mara ya mwanzo alinipa fursa ya kuja kufungua, kulikuwa na semina za mahujaji au kulikuwa na kuaga mahujaji fulani katika msikiti wetu wa Nur Muhammad pale. Faida yake iliyopatikana, mimi mwenyewe ufunguzi ilikuwa si katika mahujaji, lakini ikabidi niahidi kwamba na mimi sasa hivi natia azma kwamba mwakani nitakwenda hija, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaniwezesha mwaka ule unaofuata na mimi nikawa katika mahujaji. Sasa nadhani na hapa, sijui hapa ni ahidi nini hapa. Shekhe wangu hapa amenipa, imeanza na jukumu kubwa kidogo kuniachia. Basi na mimi nadhani nianze kuahidi pia kwamba na mimi inshallah nitachukua haya mengi aliyosema na nitayafanyia kazi vilivyo, whether niko katika system kama sasa hivi katika serikali au hata nikitoka katika serikali, inshallah na mimi haya nitajitahidi kuyasimamia mpaka tufikie pahali ambapo tunahisi kwamba tunakwenda vizuri. Ndugu zangu, Uislamu ni dini ambayo imejitosheleza, si dini ambayo inahitaji labda msaada kutoka katika system nyingine. Ni dini ambayo imejitosheleza na inaweza kwenda bila kupata msaada wa Hizi mifumo mingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ambayo imetimia iko vizuri na iliyokuwa ya haki ya mwenendo uliokuwa mzuri kabisa katika kuongoza ulimwengu huu, basi ni dini ya Kiislamu. Alafu mbele kuna nyingine sema man yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mtu yoyote atakayekwenda mfumo na mfumo mwingine ambao si huu ambao ameutandaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hatakubaliwa na atajikuta yumo katika hasara siku ya Kiyama. Kwa hivyo nadhani kwa msingi huu kwa sisi Waislamu tunajenga na tunatakiwa tujenge imani kwamba msingi ambao ameutandaza Mwenyezi Mungu katika dunia hii, basi ule ndo msingi ambao utatuongoza sisi vizuri zaidi kuliko mwingine wote ambao utakaobuniwa. Kuna mifumo mingi. Sheikh wangu aliwahi kutusomesha time fulani, Sheikh Abdul Hadi, kuna ishtirakia huko, shuyukhia, rasimalia, zile zita, kuna imperialism sijui kuna socialism, communism. Ile ni mifumo mbalimbali ambayo imeanzishwa katika dunia na mifumo ambayo imeandaliwa ili kuandaa watu kwenda katika lengo fulani hapa duniani. Mifumo mingi, mifumo ambayo inawanufaisha zaidi watu hapa. Lakini Uislamu hatukusema au hatusemi kwamba ule Uislamu unapingana na hii mifumo yote. Kuna baadhi ya sheria zake ambazo zinakubaliana na mifumo ya Kiislamu, zile zitakuwa njema, na kuna baadhi ya sheria zake ambazo hazikubaliani na mfumo wa Kiislamu, zile zitakuwa batil tu. Hakuna njia yoyote kwetu sisi Waislamu itakuwa zile batil. Unaweza sema Uislamu umejijenga, una kila utaratibu wake, mpaka kuna falsafa ya Kiislamu, kuna siasa ambayo imebase katika Uislamu, kuna science ambayo imebase katika Uislamu, kila kitu kimo. Ndio maana pale mwanzo nikaikoti ile aya inasema inna dina inda Allahi al-Islam. Ningemwachia shekhe wangu Sheikh Kasim hapa aitafsiri hii, ningemchukua kama siku 5 hivi. Kwa hiyo ni mweledi sana na mwingi, akisomesha unaweza kumkuta anaingia sana ndani kama Sheikh Khalid vile. Ukimsikiliza katika mihadhara yake utakuta kwamba kweli Uislamu ndio dini peke yake, haikuacha kitu katika shughuli hii. Sasa mimi hapa sikuja leo kwa ajili ya kutoa mhadhara wa umuhimu wa Uislamu, lakini kitu ambacho ninasisitiza hapa kwamba kama alivyosema Al-Habib Sheikh Ali kwamba hapa, sijui kama nilimsikia hapa au kwa sababu nasoma wakati mwingine nani zake, ni kwamba huu Uislamu ulivyo ni dini ambayo kwa hapa Zanzibar mfano wengi sisi ni Waislamu, zaidi ya 90% ni Waislamu, na ule utamaduni wetu, sio tusema tuna utamaduni wa Zanzibar, tuna ile, ukitizama ule utamaduni, ukifanya uchunguzi au fanya research utizame ule utamaduni wa Kizanzibari, ni utamaduni ambao umejengeka sana katika misingi ya Kiislamu. Sasa ni kwamba watu hawajaanza kuelewa sana hizi nadharia za Kiislamu tu katika nyanja mbalimbali, lakini kuanzia juu, labda kwa kiongozi mkuu wa Zanzibar mpaka chini kabisa, ikiwa watu watafahamu, wanaelewa ule Uislamu au wanaelewa zile principles. Hatuzungumzi hapa ku Islamize Zanzibar, tunazungumza ile mifumo ingekuwa inafahamika, basi ingekuwa adapted vizuri. PBZ nadhani walianza Zamani kidogo, sikumbuki mwaka gani ilipoingia kunako Islamic Bank, na Sheikh Mohamed Hafidh, Sheikh nani yule mwingine, walikuwa wakijitahidi sana kuelewesha jamii kuhusiana na mfumo ule, na ilipata mass kubwa. Yani fulani utakuta mtu anatoka katika ile mfumo wa kawaida wa Islamic Bank anakwenda kunako mfumo wa Islamic Bank. Kwa hivyo imegain ile popularity, na serikali haikuzuia, kwa sababu TBZ ni benki ya serikali. Walipokuja na idea hii, serikali ikasema basi tizameni sheria zetu, Finance Act zile ziko vipi, kama kuna yoyote ambayo inakataza, hakuna. Na hivi karibuni tulikuwa tuna revise ile Finance Act yetu, tukasema kwamba pengine hapa katikati pataingia mifumo mingi ya Kiislamu, labda Islamic Insurance hiyo alikuwa akizungumza hapa Sheikh wangu, kuna nini hizi Islamic Bank ndio hizo hiyo tunayo, na vitu vingine Islamic tena ambavyo vinaweza kuingia mle ndani. Sasa ile nani sheria yetu ya finance isipingane na ile mifumo ile, maana ipe room kwamba inaweza kuendelea. Kwa kwetu sisi huko hatuna tabu hiyo, lakini najua hata Tanzania sasa hivi wameanza kuzungumza ku revise ile mifumo au zile sheria za kifedha ili kuipa room ile mifumo ya Kiislamu iweze kuingia mle ndani. Kwa hivyo kwa huko hakuna tatizo, na kwa Zanzibar vile vile hakuna tatizo. Hivi juzi tulikuwa tunazungumza kukaribisha wawekezaji mbalimbali, na ni taasisi yangu mimi, Tume ya Mipango, ndio katika taasisi inahusika sana na shughuli hizi. Tunaweza kumkaribisha expert yote akatuelezea kitu chochote, halafu watu wakaanza kuinvest mle ndani. Wakati mwingine tunaandaa sasa, hebu jamani, tafuteni mtaalamu mmoja wa blue economy aje hapa atuelezee. Tutamwita kutoka kokote, taita jamii, atakuwa anazungumza habari zile, halafu baadaye tunawaita wafadhili mbalimbali ili kuja kuinvest katika maeneo haya. Kwa hivyo vile vile tuna uwezo au tunaweza si kwamba lazima tumuite sisi, lakini tunaweza kufacilitate kwa kiasi fulani kwamba wache waje watu wa taaluma fulani, halafu watoe zile taaluma, halafu baadaye tunawapa fursa kwa ajili ya kufanya uwekezaji katika maeneo fulani ya Kiislamu. Hata haya nani insurance. Nakumbuka kulikuwa na wakati fulani Islamic insurance hii kwa jina la takaful inaitwa takaful, ilikuwa imeshaanza kugain momentum hapa Zanzibar na bado kidogo iende vizuri, lakini sijui tena hapa katikati ilitokea tokea nini. Lakini kwa upande wa wetu sisi kama serikali hatukuwa na objection yeah. Hatukuwa na objection, lakini nadhani siwezi kusema kitu gani kimetokea, lakini bado ile fursa ingalipo, tunaweza kuendelea nayo tukawafahamisha watu. Muhimu hapa kwetu sisi ni watu kuwaelewesha, wakaelewa vizuri, wakafahamu mambo haya, halafu inakuwa ni rahisi. Sisi huwa tunakwenda na matakwa ya watu, na matakwa ya watu wakati mwingine ni kwamba wale watu waelewe. Kama hii semina leo nimeitizama hizi mada zake, Understanding Principles of Wealth Creation through Islam, Islamic Thought of Finance. Sasa hii ni semina muhimu, maana itawapa watu uelewa. Watu baadaye watademand baadhi ya kwamba sisi tunataka, tunahitaji hichi na hichi, umeshakisoma umekielewa. Ukihitaji upande wa serikali ni kitu rahisi tu kusema basi baada ya hilo tufanyie hivi, kuweka principles, tuendelea vizuri. Natamani na mimi ningeweza kukaa mpaka mwisho, lakini bahati mbaya kidogo, lakini najua kwamba semina hizi ni endelevu na nitapata tena siku nyingine fursa ya kuja kuwa msikilizaji kama nyinyi pia. Siku hiyo nitamwambia Sheikh Juma asiniweke, nataka nikae kule na mimi.
Contemporary times, nayo vile vile ni mada muhimu. Watu wakielewa vizuri, vile vile wanajua, watajua waende wapi, watajua ule umuhimu wa ile Islamic banking na vitu vingine. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo tumeweza kujifunza kutoka hapa, na sisi upande wetu tukaahidi kwamba madhali watu wameelewa vizuri na watu wamekubali, basi kwa upande wetu sisi hakutokuwa na matatizo. Tutajitahidi tupiganie pale ambapo mnahisi kwamba kuna sheria fulani labda inakwaza kidogo, haiko vizuri, basi tutabadilisha au tutawaconvince vijana wetu kuifanyia mabadiliko kidogo ili kuaccommodate hizi Islamic thoughts katika finance. La mwisho ambalo nataka kuzungumza, nisipoteze muda mrefu, leo tumechelewa kuanza hapa kidogo, ni kwamba mimi nakumbuka kulikuwa na mwaka 1990 nilikuwa Marekani nafanya master yangu ya mambo ya nani uchumi 90. Sasa kulikuwa na Waislamu, kulikuwa na taasisi fulani ya Kiislamu kutoka Sudan ambayo ilikuwa ikihimiza sana kufanya investment, Islamic investment wanaziita katika, yani kupitia katika ile taasisi yao. Mimi mwenyewe binafsi nikasema na mimi ngoja mapeleko mambo ya kujaribu, nikasema ngoja nijaribu, lakini sifahamu mambo haya, lakini unaambiwa alete dola zako kuanzia dola 100 unaweza kupeleka kwenda juu. Mimi nikapeleka dola 500. Wao wanasema tunafanya biashara ya Kiislamu katika misingi ya Kiislamu, Islamic investment. Siku zile nadhani wakija wakinunua ngano nyingi sana kutoka Sudan, alafu waki process na wakileta Marekani. Baada ya miezi mitatu tukajikuta mimi nilipeleka dola 500, baada ya miezi mitatu nikapata ni $400 miezi mitatu extra hizo. Kwa hivyo nikaambiwa urejeshewe, ukirejeshewa utarejeshewa, kama unataka na mtaji wako uondoshe, basi utarejeshewa dola zako 900. Wengine sasa sema nipe hizo za faida tu kwanza, halafu hizo ziache kwanza. Na wengine wakaongeza mtaji. Baada ya miezi mitatu mingine wakakuta ile faida zaidi kubwa kuliko ile imekuja. Wakasema huko sababu ilikuwa wakati wa msimu, sio wa 500, tukajikuta tuna 600 extra. Sasa kuanzia pale sasa ikawa si Waislamu tu waliopeleka pesa zao katika ule mfumo, wakawa sasa waliotuzunguka tunasoma soma nao wamesikia zile hadithi zile, wakawa na wao wanaomba kupeleka. Sasa kuna wanasema hizi pesa zikianza kutoka huko, wao hawahitaji pesa nyingi sana, wanataka kuwasaidia watu zaidi, lakini watu ambao wanataka kuwasaidia wakati ule kama Waislamu, ikawa kuna mvutano mvutano kidogo, lakini mwisho wa habari wakaruhusu kuchukua baadhi ya waliokuwa non Muslims kwa ajili ya ile investment ile, na wakapata faida kama vile ambavyo tunapata sisi. Ule mfumo ukawa unaanza kugain popularity Michigan. Mimi nilikuwa Michigan State University. Kaanza kugain popularity, kaanza kuonekana maarufu sana mpaka serikali ikaingilia kati kidogo, ikasema kwanza, kwa sasa hivi japo mmeregister kufanya hii, lakini hamkujiregister zaidi upande wa finance na nini kitu kama hiyo, mpaka Michigan laws pale za finance zibadilishwe kidogo zikubaliane na hali ile, alafu tena baadaye itaruhusu. Lakini walokuja juu sana na walokuwa kali kweli kweli against ile serikali ya pale Michigan walikuwa ni wale non-Muslims, kwa sababu walikuta kuna faida kubwa sana, na wao walikuwa wali protest ile statement ya Michigan pale, wakasema haiwezekani waruhusiwe kufanya Na wao ile organization ika inaomba kwamba wachukue pesa nyingi, maanake walikuwa na limit ya kuchukua zile pesa. Lakini ilikuwa ni organization ambayo ilikuja vizuri sana tena, lakini mwaka ule ndo nikaondoka mimi nikamaliza, sijui tena huko nyuma iliishia vipi. Kwa hivyo lakini utaona kwamba si haiwanufaishi wale Waislamu. Kila ambaye ameingia mle ndani alikuwa ananufaika, na ndio maana watu wakawa wanapigia kelele kwamba lazima na wao waingizwe nini, walikuwa sio Waislamu waingizwe. Na isema ile organization ilikuwa haijajiweka vizuri, haijui kama iwaingize au isiwaingize, mpaka kwanza baadhi ya dialogue zikaenda wakawaruhusu wachache. Sasa aliposema shekhe wangu kwamba hii mifumo hii sasa hivi ni leading katika dunia. Singapore ni nchi ambayo inafahamika sana katika financial sector, iko mbele sana, na kama imeanza kuingia vizuri katika Islamic finance sasa, basi wanaweza kuwa ni ndo hub ya dunia. Kumbe hapa Zanzibar tungeweza na sisi kutengeneza kihabu chetu, japo kihabu kile kwa Afrika Mashariki tu kwanza, tukaanza hapa, alafu baadaye tena ikaendelea. Lakini mazali tumeanza kwa sababu Zanzibar tuna fursa, udogo wetu sijui ulivyo au position au nini, lakini tuna fursa ya kuanzisha kitu alafu kikaenea katika sehemu nyingine. Hapa ndo mara nyingi ndo panapoanza, alafu wengine waliobakia huwa wanaiga. Ilikuwa ni trade hub hapa na ilikuwa inafanya kazi vizuri sana mpaka mwaka fulani wanasema ile Dubai ilipotaka kujengwa ilikuwa kwanza ijengwe Zanzibar. Lakini tena pakatokea taarifa fulani fulani ambazo haiko, lakini ilikuwa ijengwe hapa kwa sababu ni pahali ambapo tokea hapo pako hivyo. Na tukitaja mambo mengi ambayo yameanza hapa alafu yakaenea huko, itachukua muda mrefu sana, ni kitabu kikubwa. Kwa hivyo hata hii tunaweza kuiona hii, hebu tuipigie, tuwe ving'ang'anizi, usemaji wa Al-Habib hapa, tuwe ving'ang'anizi. Na huku kwetu sisi ung'ang'anizi kama huo wala hautushtui sana. Niko na kwa sasa hivi awamu ya 8 spidi yake inavyokwenda huwahi kuwa hata king'ang'anizi. Huwahi hata kuwa king'ang'anizi. Awamu hii ya 8 sitaki kuzungumza sana habari, lakini sote tunashuhudia.
Sote tunaishuhudia.
Kwa hivyo ni sisi tu wenyewe tusijifanye wanyonge tu katika hii. Mimi ukinijia bwana ukaniambia bwana juzi ulisema hivi, kwa hivyo tayari bwana mimi nataka kumleta mtu fulani kwa ajili ya, nitakwambia sawa, mimi nitaiandikia.
Chawa. Wakati mwingine njia pekee ya watu maskini na watu wakati kujinasua kiuchumi ni kuja pamoja, na jambo hili wakina mama wanaliweza vizuri zaidi kuliko kina baba. Lazima mje katika makundi, lazima mje pamoja, lazima mje katika sura ya ushirikiano, ndipo mtakapoweza kupiga hatua kubwa sana. Hii mentality ya kivyako vyako, kipeke yako peke yako, utapiga hatua, lakini kwa mwendo wa kobe utakwenda kidogo kidogo sana, na experience inaonyesha hivyo. Sisi tuko kwenye biashara na tunaziona biashara na tunazistudy biashara, tunaona hivyo. Ukiwa peke yako utakwenda kwa mwendo wa kobe, mkiwa wengi, ukiwa na team. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia waltakum minkum ummatan yad'una ila alkhair. Haikutakiwa mtu mmoja mmoja, aya inaagiza waltakum minkum ummatan, lipatikane kutoka kwenu jopo la watu, kundi, a team. Kwenye ulimwengu wa dawa yatakikana team, kwenye ulimwengu wa kazi na biashara yatakiwa ipatikane team. Ukiwa ni sole fighter, ukiwa ni single soldier, utapata tabu sana. Ukiumwa na biashara imeumwa, ukiondoka na biashara imeondoka. Utaweza vipi kuchuma mali kwa staili hiyo? Lazima tuwe tayari kushirikiana. Kwa kuna mikataba ya ushirikiano ambapo ndani yake kuna kugawana faida na kugawana hasara. Kisha kuna mikataba ya tabarru, mikataba ya kusaidiana, ambayo mikataba hii ya tabarru inatumika sana katika bima za Kiislamu. Katika bima za Kiislamu Kama tutakavyokuja kueleza katika dakika chache zilizobaki, wanatumia mikataba ya tabarru, kwamba sisi tunakuja pamoja kwa sababu tunajua katika safari ya kutafuta mali kuna hatari. Kuna hatari ya kuibiwa, kuna hatari ya kuchomewa mali na kadhalika na kadhalika. Sasa tunakuja pamoja, tunachangia katika mfuko wa pamoja, ili mmoja wetu akipatwa na dhara, akipatwa na tatizo, fedha zile tunazochangia ziweze kumsaidia ndugu yetu atakayekuwa amepatwa na hatari fulani. Tabarruat ni katika mikataba muhimu na inayotumika. Na huu wa mwisho ambao ndio maarufu kwa watu wengi ni mkataba wa ajira, kwa maana ajira shakhsia, ajira ya mtu kwa ajili ya kufanya kazi unayoitaka. Vilivyokatazwa ambavyo takiwa tuviepuke katika kuchuma mali, la kwanza ni riba ambayo tumetoka kuieleza, ndio msingi wa biashara za benki zile zisizokuwa za Kiislamu, biashara ya fedha kwa fedha kwa kuchukua ziada. Mimi niwapongeze kwamba Zanzibar takwimu zinaonyesha ya kwamba pamoja na kwamba wako wachache miongoni mwetu, lakini moja ya sababu kubwa ya wananchi wa Zanzibar kuto kujihusisha na huduma za kifedha ni uwepo wa janga hili la riba, na wao wanalijua. Kwa hiyo maimamu na mashekhe wamefanya kazi kubwa. Swala la riba linafahamika na linaogopwa, kama tutakavyokuja kuona kisa kimoja huko mbele cha bwana mmoja ambaye alikopa, alafu tutaeleza kitu gani kilitokea baadaye. Sasa changamoto ambayo tumeshindwa, na hili ndiyo moja katika mambo ambayo mnatakiwa muondoke nayo, ni kuleta mbadala. Ni kukataza riba ni kitu kimoja, lakini lazima tuwe na mbadala. Hawa watu wetu hawatoweza, kidole kimoja hakivunji chawa. Hawawezi kutegemea mitaji ya ndugu na marafiki. Lazima kuwe na taasisi, lazima kuwe na taasisi imara kwa ajili ya kutoa mitaji, kwa ajili ya kutoa huduma za kifedha za Kiislamu, ili waweze kupata mitaji na kukuza biashara zao. Kwa swala la riba ni maudhui ambayo ndugu yangu Sheikh Haidar atakuja kueleza taarifa yake na vigawanyo vyake na kadhalika, kadiri Mungu atakavyomwafikisha. Swala la gharar, ambapo vile vile ni katika katazo kubwa sana katika miamala, ya kwamba gharar ni kukosekana kwa taarifa kamili baina ya watu wawili wanaofanya makubaliano. Kuna kitu majuhul, kuna kitu hakijulikani, imma bei haijulikani vizuri, mtu anakuuzia kitu, chukua tu bwana, kwa bei gani? Tutasikizana tu, tutaelewana tu, tutawafikiana tu. Hakuna kuchukua bila ya kuwafikiana bei. Kuna gharar, kwa sababu nitakwenda kukitumia mimi kile kitu, alafu baadaye nitakapokuambia sasa bwana, hiki ndicho ambacho mimi ninacho kwa mali ile, wewe utakasirika pengine.
Ambao wanafahamu mambo haya zaidi kuliko mie. Kama alivyosema ndugu yangu, shekhe wangu, expert wetu Sheikh Khalfan Abdallah kwamba riba inafahamika, lakini uliona zaidi kwa Zanzibar au kwa sehemu nyingi duniani kwamba riba inaogopwa, inaogopwa sana. Tatizo sasa katika kuifahamu, hii ndio tatizo. Wengi wanafahamu na wengi hawaifahamu, na wengi wanakataa kuingia katika miamala ya kifedha ya Kiislamu kwa sababu kudhania kwamba ina riba, na sio sawa. Na nitatoa mfano. Kwanza, riba ziko aina mbili. Kuna riba nasia au riba jahilia au riba alqurania, kwamba riba hii ilikuwa wakati wa ujahili, riba hii ilikuwa jahilia, riba hii Qurania imetajwa katika Qurani. Riba hii ambayo ikitumika zamani na bado inatumika mpaka sasa hivi, na ni riba ambayo ya kukopesha mtu fedha taslimu akataka in advance kufix profit kwamba unilipe kiasi fulani kwa baada ya muda fulani. Mfano, na ukopesha milioni 1, unilipe 1,100,000. Sawa, ikiwa utafanya biashara, ikiwa nakopesha katika hali ya kawaida. Ikiwa katika hali ya kawaida Kiislamu huruhusiwi kufanya hivyo. Inatoa qardhu hasan, utoe tu unikopesha. Ikiwa unafanya biashara ukasema nakopesha ili unipe ziada, kama yanavyofanya mabenki yote, conventional bank ya riba yote, kwamba nakukopesha fedha taslimu ulipe ziada. Hii ndo katika hali ya kisasa ambayo mabenki yote yalipoanza toka kwanza katika hali hii. La kusikitisha kwamba Waislamu wenzetu wanafanya biashara wanafanya muamala huu. La kusikitisha kwamba kuna Sarcos, kuna vitengo, sitaki kuvitaja jina au sijui nitaje jina, bora nitaje jina tu tuepuke navyo. Hii Master Life uliingia, shapata masuala mengi, inafanya muamala huu kwamba tena wanakuvutia na faida kubwa. Mtu yeyote yule atakwambia nipe fedha yako, nitakupa kiasi fulani, kabla hata fanya biashara, ujue hii ni riba, riba jahili, riba ambayo imetajwa Qur'an, riba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaikemea sana katika sura Al-Baqara, sema ya ayyuhalladhina amanu dharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi. Enyi muamini, acheni kula riba ikiwa kweli ni waumini, na ikiwa hamjaacha basi mnatangaza vita kwa Allah na mtume wake. Hapana dhambi yoyote katika Qur'ani na katika mafunzo ya mtume na makatazo ya mtume yaliyotaja vita isipokuwa dhambi ya riba. Hapana. Leo tuambiwe hapa kwamba Marekani inakuja kutuvamia, halali mtu hapa, hatulala mtu, na kwenye matumbo watakwenda chooni, kila bahala itatokezea, kwenye pressure zitapanda. Sasa Allah akwambia anakutangazia vita, bala dogo hilo. Naomba sisi ambao tumefika hapa tuwe ni mabalozi kwa wengine kuwafahamisha. Muhimu sana sana sana, kwa sababu ndugu zetu wengi bado wanakula riba hii, riba jahili, riba nasi, riba hii nasi wanaita ya kuchelewesha, na si ya kuchelewesha kitu. Kwa hiyo riba hii inafanyika sana na kwenye Sarcos wanaosema, kwenye vitengo mbalimbali, kwenye hizi miamala ya fedha ya kama hii ya Tigo alivyoitaja Sheikh Khalfan, kwenye hizi pension. Haya ni masala marefu, mimi time yangu ndogo sana, lakini tutaweka siku tuelezee zaidi undani wa swala hili. Once usha fix kwamba nitakupa kiasi fulani, unachwaza ile karahia, unalazimishwa. Halafu ana fix mtu kwamba miaka 10 nitakulipa kiasi fulani, miaka 20 nitakulipa kiasi fulani, riba 100%. Tatizo lilokuwepo, mtu kishafanya kazi miaka 10, miaka 20, miaka 30, anapewa kitita cha pesa milioni 200 au milioni 100, ambaye 50 hizi riba kuzitoa itakamoyo sana, haja kuziona maisha yake, lakini lazima atoe, kwa sababu ibada zimegawika na sehemu mbili. Kuna ibadatul muamalat na alibadat, au fiqh alibadat wal muamala. Muamala kama alivyosema Sheikh Afan ni muhimu ili ikubaliwe ibada zako za kawaida, sala, funga, hija na zinginezo, lazima unakula halal. Wa ta'atu mimman haramun yukalu mithlu albina'i fi mawjin yuj'alu. Mtu anamtii Allah lakini anakula haramu, anakula riba, basi amali zake zote zinaanguka kama inavyoanguka nyumba ambayo imejengwa juu ya bahari, haina msingi, hapana msingi kabisa. Endapo umetiliwa fedha katika Tigo Pesa, Easy Pesa, sio M-Pesa za ziada, zichukue wape maskini na mafakiri, hupati thawabu ya sadaka, kwa sababu sadaka lazima iwe pesa halali, lakini utapata thawabu ya kujiepusha na ile riba. Endapo mtu anakuletea fedha akwambia nipe kiasi fulani, nitakupa kiasi fulani, epuka nayo. Solution ni kwamba unaingia kwenye mudharaba. Mudharaba ni kuchukua pesa kwa mtu mkagawana faida na hasara. Mtu akupe fedha mfano milioni 10, fanya biashara, katika biashara ile tutagawana faida na hasara.
Faida na hasara mnagawana, lakini hasara tufahamiane, inakwenda kwa rabbul mal, yule mtoaji, investor. Akikupa milioni 10, mmepata faida ya milioni 12, mkakubaliana nusu bin nusu, milioni 1 milioni 1 yake yako, milioni 1 yake, mmepata hasara ikaja milioni 9, hasara yote anachukua yule aliyotoa pesa. Mabenki ya riba hana hiyo kabisa. Mabenki ya riba au mtu alokopesha fedha yake kwa njia ya riba hafahamu kitu hicho kabisa. Kama uliweka security yako nyumba au kiwanja au chochote kile, anakipiga mnada. Ambao Uislamu hauko hivyo. Yeye yule alokupa fedha anatakiwa achukue hasara endapo tu hujafanya uzembe. Ikiwa kuna uzembe katika biashara ile, umeachia watu ambao si waaminifu, umeachia mali hushughulikii, ikajulikana pale benki au mtu aliyokupa pesa achukue hasara ile. Masala marefu, sema kweli, time ni ndogo. Time ni ndogo. Lakini kwa kifupi tu, unapotaka kuchukua pesa kwa mtu mgawani faida na hasara, sio akwambie faida in advance. Ukitaka kuchukua au ukitaka kukupa. La pili ambalo watu wengi wanaliconfuse ni suala la murabaha, la kuuziana kitu. Unakwenda kwenye benki ya Kiislamu, unataka kununua gari, benki inakununulia gari, anakuambia benki hii, gari hii ya milioni 10 utalipa milioni 12. Unakwenda kwenye conventional bank, benki za riba, unataka gari, wanakuambia kwamba tutakupa shilingi milioni 10 utalipa milioni 12. Huku kwenye benki ya Kiislamu ni halali, huku kwenye benki ya riba haramu. Watu wengi wanakuambia hizi benki za Kiislamu hizi ni njia tu ya kutafuta pesa. Haya yote yako sawa sawa. Na ukitazama kwa mtazamo juu wako sawa, kwa sababu alfarq baina alhalal wariba kalhasiba, maulama asema utofauti ya halali na riba kama unywele mwembamba sana. Na ndio maana Umar bin Khattab radhiallahu anhu asema man atjara wa lam yatafaqah fi din akala riba shaa am aba, yule ambaye hajui sheria za Kiislamu na akafanya biashara na hajui sheria za biashara atakula riba kitaka sitaki. Na Imam Ali bin Abi Talib akasema man atjara wa lam yatafaqah fi din faqad irtatam fi riba thumma irtatam thumma irtatam. Anasema mtu anataka kufanya biashara halafu hajui sheria za Kiislamu katika biashara ile, atazama kwenye riba, atazama alafu atazama. Muhimu sana kueleshana na kujua tofauti. Riba hasa inakuwa kwenye ile pesa yenyewe. Unapokwenda kwenye conventional bank au benki za riba, anakupa pesa ulipe ziada. Huku kwenye benki ya Kiislamu anakunulia ile risk ya kutoka akaenda kununua au kutuma pesa, ndio anatakiwa apate faida. Wewe yule huku benki ya riba just akupa pesa basi ondoka, sijui mimi tena. Huku anakunulia huyu. Tofauti ya bei hii ni kununua biashara na ile kukupa pesa. Pesa yenyewe ndio haitakiwi na riba. Tufahamiane sio vile? Pesa yenyewe haitakiwi, sio kununua kitu. Mimi nanunua gari, nataka kuiuza. Sasa niko na haki mie kuiuza kwa bei ambayo nataka. Nakuja Uthman nataka gari ile, namuuzia kwa bei nataka, baada ya miezi 6 atalipa kwa milioni 10, lakini sina haki ya kumpa Sheikh Uthmani pesa kwa baada ya miezi 6 milioni 10 akalipa milioni 11. Sina haki hiyo. Na hii ni confusion, kwa misconception, hii confusion kubwa ya baina ya benki za Kiislamu, taasisi za Kiislamu na taasisi za Kiislamu. Hii mentality ya kuwa benki ni taasisi za kutafuta fedha tuko njia yote, tunaomba tuiondoshe. Sisi Waislamu ndio tutainua hizi benki za Kiislamu na taasisi za Kiislamu, au sisi ndio tuziangusha. Tuondoshe kabisa. Maulama walikaa Wakafikiria kwamba Waislamu wanahitajia miamala ya fedha ya Kiislamu ya benki, wakaja wakaandika, wakakaa miaka na miaka, wakavumbua au wakaanzisha hizi. Sio kitu ambacho kimeanzishwa kwa sababu kutaka fedha katika hali ya ujanja kama watu wengi wanafikiria. La mwisho kwa leo ambalo wengi tunazama kwenye riba, masala ya exchange ambayo imekuja riba al-fadl, ambayo imo katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imo katika Sahihi Muslim, hadithi ambayo Abu Huraira amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika ku exchange adh-dhahabu bidh-dhahabu wal-fidda bil-fidda wat-tamru, mwisho hadithi refu, mwisho asema faman zada au istazada fakad arba. Ukitupata ku change kitu, iwe fedha kwa fedha, dhahabu kwa dhahabu, ngano kwa ngano, shairi kwa shairi, tende kwa tende, commodity sita zimetajwa, chumvi kwa chumvi. Maulama wameendelea na commodity nyingine au bidhaa nyingine, lakini bidhaa ambayo sasa hivi sana inatumika katika riba ni masala ya exchange ya pesa. Mtu yuko Uingereza au yuko Dubai au yuko Marekani au yuko Omani, anamtumia nduguye fedha na kutumia hii dola 100, ashakubaliana kabisa na mwenzake kwamba atachukua kule 235,000, washakubaliana. Katika hadithi anasema lazima iwe fi majlisin wahid, katika kikao kimoja, yadi biyadi, mkono kwa mkono. Sasa inakuwaje hivi? Riba wala haina ikhtilafu baina. Anakutumia mtu fedha kutoka Uingereza pauni 100, mshakubaliana kwamba 300,000, ni riba wala haina pingamizi baina maulama, ambayo sasa hivi inatumika kwa watu wengi sana. Ndugu zetu wa Pakistani na baadhi wa Somali wameacha muamala huu, baadhi. Sisi bado tunaendelea nao. Inatakiwa mtu anapochukua kule pauni akupe hapa pauni, yeye akate service charge yake, kwamba unamtumia ndugu yako nitapa pauni 100, lakini kazi yangu hii ninayofanya unilipe pauni 10 au pauni 20. Dola 100 mpe dola 100, mimi nitalipa dola 10, charge yangu dola 20, mnavyokubaliana ile kazi yake yule anotuma, na sio kukupa wewe shilingi. Haikubaliki kabisa kabisa, haikubaliki. Ikiwa ni hivyo, iwe katika kikao kimoja, kwa maana natuma hizi fedha, Omari kwa anachukua, anampigia simu, bana, nampa hapa mtu fulani Ali, kule anachukua Omari, haya bei gani sasa hivi pauni? Pa hivi ni shilingi 3,000, haya pauni 100 ni 300,000 pale pale. Kwa sababu gani Uislamu umekataa? Kwa sababu hizi rates zinaweza kubadilika wakati wote. La qadar Allah, Mungu asijalie, imetokezea mapinduzi hapa, chochote kimechafuka nchi, mtu ashakutumia dola 100,000, sawa hapa dola 100,000 sasa hivi bei gani? Milioni 230 tuseme approximately 230. Hapa kila mtu anataka kuondosha pesa zake. Bila shaka rate ya shilingi inashuka, itashuka bila shaka. Anaweza kukimbia, nchi ishachafuka kama hiyo, inaweza kufika mpaka 400. Leo mshakubaliana 230, huyu asema rate imeshuka sasa hivi 400, halipi 400, mtaanza kugombana, halipi. Sisi tulikubaliana 230, ina maana unapata hasara. Na yule vile vile akikupa kwa 400 atapata hasara yeye. Kwa hiyo akikubali kulipa 400 hasara, na kubali kulipa 230 hasara. Na ndio maana ikakatazwa iwe katika exchange kikao kimoja, au kama mna kikao moja alipe service charge. Mi pound kwa pound, dirham kwa dirham, dola kwa dola, yeye yule anotuma ana haki yake ya kukata service charge zake. Hii ni moja katika riba ambayo imeenea sana katika karibu 90% ya watu wanakula riba hii, na ni hatari kubwa sana. Kwa ningependa ifahamike, nimezungumza na ndugu zangu wengi exchanger, wana maoni tofauti au wana sababu tofauti, hawana fedha, sijui wa tabu wa hivi, lakini suala kama ya tabu usifanye. Katika masala ya benki unapata exchange, masala mengine Maulama wametoa time inapoingia kwenye account, pesa yako kutoka Uingereza ingia kwenye account, swala lingine, kwa sababu ile account yako ni qabdh, ile account yenyewe pale ndio tayari ndio pesa zako. Lakini suala ya kwenye exchange hizi ambazo nyingi zilifungwa bado watu wanazitumia chini kwa chini mpaka leo, mtu atahadhari sana. Kwa hiyo time yangu imekwisha. Mimi leo kaza si mzungumzaji, lakini ningependa kutahadharisha tu, na muhimu sana sisi tuondoshe mentality kwamba hii miamala fedha ya Kiislamu au benki za Kiislamu ni just kwa sababu ya watu ku make money tu, kutengeneza hela. La, ni kwa sababu ya sisi kuepukana na riba na miamala yote haramu. Na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tufahamishe dini hii na tuweze kuifahamu na tuweze kuifuata na kuepukana na riba na kila la haramu. Shukran.
Zinazotoa riba au baina ya benki za Kiislamu na benki za kawaida. Si kitu cha kushangaza kwa sababu hata makafiri wakati ule waliona ni sawa sawa tu, faida na riba ni sawa sawa. Unakwenda benki ya Kiislamu unachukua gari inauzwa milioni 10, wao wanakuuzia kwa milioni 11. Unakwenda benki ya conventional unachukua mkopo milioni 10, unalipa milioni 11 pamoja na riba. Tofauti iko wapi? Hii tofauti hata makafiri wakati ule hawakuiona, na Mwenyezi Mungu akawataja katika Qur'ani, dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba, lakini akasema vipi? Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Nasema kwa sababu alisema kwamba biashara ni sawa na riba, hakuna tofauti, huku umeongeza moja na huku umeongeza moja, unaona. Lakini alichosema, kama wewe huoni tofauti, hata kama huoni tofauti, huoni hikma yeye kukataza riba, basi jua tu kwamba riba ameikataza, amekataza riba na amehalalisha biashara. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana katika vitu viwili hivi. Na riba mara nyingi watu huangalia yani destination, yani kituo. Mimi nakwenda airport, ziko njia nyingi ambazo naweza kupita, unaona. Sasa watu wanaangalia mimi kufika airport, haangalii ni njia gani niliyopita mpaka nikafika airport. Na hapa ndio pale tofauti tunaposhindwa kuiona baina ya riba na biashara. Mifano ni mingi sana tena ya haraka tu. Mtu anaweza tu kuishi na mwanamke wakazaa, lakini hawajafunga ndoa, wakapata watoto. Lakini mwingine kaoa kihalali, wamepata watoto. Hawa huku ni watoto na hawa huku ni watoto. Huyu huku kaishi naye na huyu huku kaishi naye, lakini hawa na hawa ni sawa. Kwa nini hawa tunasema ni watoto wa haramu, hawa tunasema kwamba ni watoto wa halali? Ni kwa sababu njia iliyotumika ndio sahihi, sio destination. Lakini tulifikaje kule ndio ambacho kinaangaliwa katika hali hii. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana baina ya riba na biashara. Lazima watu tutofautishe hivi vitu, na Mtume amesema kwamba riba ni kitu kimoja kibaya sana kiasi ambacho amefananisha dhambi ya riba, kile kima chake cha chini kabisa, ile dhambi ndogo kabisa ya riba ni sawa na mtu kuzini na mama yake mzazi. Hii ndio riba ambavyo ile dhambi ndogo kabisa, ile riba ndogo unaona kwamba hii ndio the lowest, hakuna chini ya hapo, basi ni dhambi yake ni sawa na mtu kuzini na mama yake mzazi. Kwa hiyo tutaweza kuona riba ni mbaya kiasi gani, tutaweza na kujipimia sisi wenyewe na kujua nini tufanye ikiwa miamala ya Kiislamu tayari ipo, sisi bado tunang'ang'ana kwenye miamala ambayo si ya Kiislamu. Tumeambiwa tuwe ving'ang'anizi, lakini kwenye halali, sio kwa ambayo sio ya halali. Tutachukua maswali matatu kwa sababu muda wa swala umekaribia, ili tuwahi kusali swala ya jamaa. Tutachukua maswali matatu ambayo yatajibiwa hapa hapa, lakini kama kutakuwa kuna maswali mengine mashekhe watakuwa wapo. Nafikiri nategemea tunaweza tukapata namba zao za simu, tutazionyesha pale, ili kama swala lako hukuwahi kujibiwa, basi unaweza ukauliza moja kwa moja ukapata majibu. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kukaribisha maswali. Tutachukua maswali matatu. Inaingia riba kivipi riba? Na je, kama anafanya kwa makubaliano na kwa kupata rates kabisa, je, uharamu wake uko wapi? Dada Khadija ukauliza hili swali.
Unatakiwa wajadili mambo ya umma na kufanyia kazi maslahi ya umma, maksad sheria. Hii ndio misingi yetu ya maisha. Kama vile watu waliotoka Wakasema wanakwenda katika jihadi, jihadi ya kuleta watu katika dini. Na sisi hapa tujisabu tumetoka, tumea shughuli zetu katika jihadi, juhudi ya kuleta mabadiliko ili umma huu unusurike na mambo ya haramu. Sheikh akatuambia hapa, mtu anafanya, anasali, ana ibada, lakini yote haramu. Kwa hivyo tunusurike na haramu ili ibada zetu Allah azikubali. Kwa hivyo tunakushukuruni sana kwa kuja kwenu hapa, na hasa kina mama mmeitikia wito huu, jazakumullah khair. Lakini nawashukuru vile vile watu wa waandalizi SIFCA na vyombo vya habari, na shukrani maalum kabisa kwa ndugu yangu Nadir katika Radio Nuru. Kazi kubwa umefanya, lakini umesita sita karibuni hivi. Sasa ile iliyoulizwa awareness iko wapi, basi tunawakumbusha kwamba ile kazi bado ipo, awareness iendelee kufanyika. Lakini vile vile kazi hii tuibebe. Hapa kuna kamisheni ya wakfu ambayo imetajwa pale, mmemwona ofisa mufti hapa Sheikh Uthman alikuwepo, Sheikh Hamis Jumaza yuko hapa, Ukwemu wapo hapa, jumuiya nyingi ziko hapa. Kila jumuiya ibebe hii role ya awareness. Tunaambiwa Kiswahili, unapotaka utake kweli kweli, au yule anataka kupa anaweza kughairi. Sasa kama serikali, chama cha tawala kimeshawekwa ilani kwamba Islamic Finance and Banking ndo iwe dira katika miaka inayokuja, na naamini sana kabisa katika Vision 2050 masuala haya yamezungumzwa. Kwa hivyo sisi leo ni kupeleka mbele hii fikra, tuifanyie campaign, tufanye lobbying. Hivi sasa hivi Takaful wako tayari kabisa, insurance Zanzibar Insurance wako tayari na wengine, lakini bado kanuni ziko juu ya meza, hazijakuwa signed na waziri wa fedha. Sisi ndo tufanye lobby. Hatuwezi kuoperate Takaful kienyeji kienyeji kwa sababu mali yetu tunataka itambulike ni kimataifa. Hali kadhalika Islamic Finance and Banking bado miamala yetu haijaweza kuingia katika international market bado, kwa sababu sheria hazijakaa sawa. Ni sisi kupeleka mbele fikra hiyo. Kwa hivyo sote kwa pamoja, haya tuliyopata wewe na tupata hapa leo kwa wataalamu wetu hawa, Sheikh Khalfan ambaye mara nyingi tunampata si wengine katika SIFCA na katika Zoom, lakini wengine mpata leo. Fursa kubwa sana hii tumeipata. Sasa sote tufanye kazi pamoja, sote tufanye kazi pamoja kwa jambo hili, tusitegemee SIFCA peke yake, sote pamoja. Kwa ndugu zangu Waislamu, na kuombeni sana sana kabisa, tupeleke fikra zetu katika misikiti, katika jumuiya, katika darasa zetu, mpaka serikali ifahamu. Na taarifa moja kwamba kuna kikao kilifanyika si wiki tatu zilizopita cha kuhamasisha ili ipeleke fikra hii serikalini, ili kuihamasisha serikali isaini ile kanuni na sheria. Kwa hivyo nawakumbusha tu wale wahusika wote wale ambao wapo hapa hapa wapige speed katika ile kazi ili tukwamuke, vinginevyo tutakuwa tumekwama. Zanzibar ina nafasi nzuri sana kugeuka. PBZ tayari wanakwenda kwa transformation. Hakuna vya niseme mambo yao ndani wenyewe. Transformation wa full Islamic bank, full, lakini si process refu sana, si fupi. Na moja katika vikwazo ni human resources, manpower. Kwa sote tuhamasishane katika kusoma na kusomeshana. Haitoshi mtu kwenda university akachukua degree ya finance, lakini misikitini humu darsa hizi ndo zinolea mambo mengi kutoka katika Fathul Muin imetajwa haya mengi sana, utakuta mengi sana katika nani Jassas kaizungumza katika ahkam Qur'an, katika sheria zimezungumzwa watu kama hivyo. Kwa tusomeni humu, halafu tuende university tukachukua hizo degree.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika jambo jema tulikusanyika nalo hapa, akubali juhudi zetu kukusanyika hapa, na atambue Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tunataka kubadilika kutoka katika haramu kwenda katika halali. Na tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika swala zetu na ibada zetu atutakabali juhudi zetu, na awafungue wale wenye funguo za kusaini makaratasi, mkono yao iwe mepesi kabisa, wasaini makaratasi yale ili tuweze kuoperate. Naomba kuuza hapa kwa kumuomba tena ushaishaji. Mimi sitasoma dua, aje aseme dua ya khitam. Shukran, jazakumullahu khair. Asante.